47 mstari wa 6 mpaka 12, tusome kwa imani. Kaniambia, mwanadamu, je, umeona haya? Kisha akanichukua akanirudisha mpaka ukingo wa mto. Basi nikiisha kurudi, tazama, kando ya ukingo wa mto ilikuwapo miti mingi sana, upande huu na upande huu. Ndipo akaniambia, maji haya yanatoka kwenda pande za nchi ya mashariki, nayo yanashuka mpaka Araba na kuingia katika bahari. Maji yatokezwayo yataingia baharini na maji yake yataponyeka. Tena itakuwa kila kiumbe hai kisongamanacho kila mahali itakapofika mito hiyo kitaishi. Kutakuwapo wingi mkubwa wa samaki, kwa sababu maji haya yamefika huko, maana maji yale yatakaponyeka na kila kitu kitaishi popote utakapofikilia mto huo. 10. Tena itakuwa wavuvi watasimama karibu nao toka Engedi mpaka Eglaimu, patakuwa ni mahali pa kutandazia nyavu. Samaki wao watakuwa namna zao mbalimbali, kama samaki wa bahari kubwa wengi sana. Bali mahali penye matope na maziwa yake hayataponywa, yataachwa yawe ya chumvi. Na karibu na mto, juu ya ukingo wake, upande huu na upande huu, utamea kila mti wa chakula, ambao majani yake hayatanyauka wala matunda yake hayatatindika kamwe. Utatoa matunda mapya kila mwezi, kwa sababu maji yake yanatoka mahali patakatifu, na matunda yake yatakuwa ni chakula na majani yake yatakuwa ni dawa.
Amina. Tunakupa sifa, tunakuinua Yesu. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu. Bwana, ni asante kwa wakati tunapoenda kupokea kutoka kwako. Nawe Mungu jidhihirishe na ukanene nasi. Tupe ufunuo unaotoka kwako, maana wewe ni Jehova na maana wewe ndiye Bwana. Na ni kwako Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Haleluya. Kuna nguvu katika mpanzi na kuna nguvu katika ile mbegu iliyo mkononi mwa mpanzi. Yesu akatuambia kana kwamba iwapo yeyote yule anayesikia neno hili na kuiweka katika mazoezi ama kulifanya, naye huyo atabarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Tatizo langu si kuhubiri, tatizo lako sio kusikiza ile neno. Je, unaposikiza ile neno walifuata na kuelekeza, walifanya kuambatana na ile neno? Hilo ndilo swali ambalo na wajiulize leo. Haleluya. Maana yeyote ambao sikia neno hili na kulifanya, kulifuata na kulifanya, maandiko yanasema kana kwamba naye amebarikiwa. Mara kwa mara huwa nahubiri kama kuna wakati wa kuhubiri, kuna wakati wa kiunabii, kuna wakati wa mafunzo. Na hili lote huwa tunalifanya ndipo nawe katika kila anga ama katika kila ulimwengu wa kiroho upate umejengeka. Bwana Yesu apewe sifa. Je, hili neno inapokuja kwako unalifuata, unalifanya, unalitimiza? Hilo ndilo swali ambalo mimi na wewe nafaa nijiulize. Lisije likawa neno likihubiriwa na ukaiacha hapa.
Lisiwe ile neno likahubiriwa na ukaondoka bila chochote kile. Haleluya. Najua vizuri tangu tulipoanza mwaka huu wa 2025, tangia Januari kuna vile ambao nilikuhubiria kuanzia vile vile Februari na hata mwezi wa Machi, kuna yale ambao nazidi kukuhubiria, na yale yote ukikusanya ukileta kwa pamoja, utakuwa ni chombo ambacho kimeumbika ndani ya madhabahu ya Bwana. Haleluya. Maana Mungu hupanga kila neno na wakati wake, na wakati wake ukifika anaileta kwenu. Alikujangi ile neno kwenu bure, laja maana Mungu ameiandaa, laja maana Mungu kuna jambo angetaka katikati ya ibada mmoja apate ile neno. Haleluya. Ndani ya ibada kuna mmoja ambaye Mungu anataka asikize ile neno. Jana nilikuwa naambia praise and worship team, I don't know how vile ambavyo Mungu hunipa nyimbo za tense kuweka katika ile za nakala, lakini najipata nimeweka wimbo hata kama hujulikani, tukuje kujifunza. Sijui vile ambavyo Mungu ana ibada yake na mahubiri yake. Changu mimi ni kuambiwa wape wana hawa leo siku hii ili neno. Bwana Yesu apewe sifa. Na hivyo kwangu na kwako ni kulibeba ile neno ambayo tumeipokea ndani ya madhabahu. Na ile neno tunapoibeba inaingia ndani ya roho zetu. Ikiingia ndani ya roho, nami nikalifuatilie, nami Mungu nikalitimize, asema Bwana mabwana. Labda kuna wakati ambapo kuliachiliwa neno la baraka, neno la kinabii ndani ya ibada, haujawahi beba ile neno bado, iliingia likakufa. Kwa hivyo wakati ambao mchungaji, maana preaching is a progress. Hallelujah. Mungu tayari ashaandaa ujumbe wa mwaka 2025. Mimi kwangu naiona ni ngeni, lakini ashaipanga. So it is a progress. Hallelujah. Je, wewe wapokeanga kitu ndani ya ibada ama watokanga mikono tupu? Hilo ndilo swali mwanangu na ujiulize. Bwana Yesu apewe sifa. Labda kuna neno ambalo lilikuwa kwa kukibeba Januari, sasa hivi Februari neno linaanza kuzaa. Sorry, sasa hivi Machi neno linaanza kuzaa. Lilipigwa Januari, sasa hivi tuko Machi, ile neno ndio inaanza kuzaa. Kuna neno lilipigwa Februari, sasa hivi tuko Machi, tunaelekea April, ile neno ndio inaanza kuzaa. Maana ilianguka katika mchanga ule na rutuba. Na ilipoanguka alipokea naye alitunza ile neno. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Kwa hiyo Jumapili tulikuwa tunahubiri nini? Bwana Yesu apewe sifa. Jumapili tulikuwa tunahubiri nini? Kuna tatizo kubwa, Yesu shuka hapa tena. Ee Mungu wangu, ninakungoja hapa. Ulihubiriwa nini? Yeye huyu alihubiriwa kufunga macho na mkono mmoja. Na wewe? Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. The problem, and one of the biggest of the problem in the Pentecostal churches, very few people, those they carry the word of God. But many of us, we carry imagination and we believe in spirit. That's why the death takes place katika wengi in the Pentecostal churches, because we doesn't carry the word of God. Nimeongea na Kiingereza.
Katika kanisa la Kipentekoste shetani ni kuchukua nafasi, maana wana wengi wa kanisa la Pentekoste ambebi neno ndani yenu. Mara ya mwisho kusoma Biblia ilikuwa lini? Ha? Last year nilikuwa kwa ibada. Wacha nile nilikuwa nahubiri hiyo sio ulikuwa umesoma, ni mimi nilikuwa nasoma. Ulisoma nini Wednesday? Kuhusu nini? Ngoja, mara ya mwisho kusoma Biblia ilikuwa lini? Mara ya mwisho umeanza kuangalia Mwakenya sasa. Mara ya mwisho kusoma Biblia ulisoma lini? Ulisoma kuhusu nini? Wewe mwenyewe ulisoma kuhusu nini? Unaona sasa? Okay, unaweza soma Biblia. Haleluya. Unaweza soma Biblia. Oh, hii ni ya UK. Sio hii Biblia ni ya UK. Hebu nijifunze lugha moja. Tunasoma Meko Matumwa kilungu cha 20 na kituo chu. Hallelujah. You may read the Bible. Bwana Yesu apewe sifa. Si mmoja nipatie Biblia. Unaweza soma Biblia. Nasoma Warumi 10 na kifungu cha 7 mstari wa 14. Kwa maana tunajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwili, nimeuzwa chini ya dhambi, maana sijui nifanyalo. Kwa sababu lile nipendalo silitendi, bali lile nalichukialo ndilo nalotenda. Umesoma hiyo mstari. Unapokosa kukuwa na ufunuo, hujabeba ile neno. Bwana Yesu apewe sifa. Ndipo sasa nisome ule mstari mmoja, Warumi 7:14. Ndipo nipate ufunuo nitafanya. Maana sifahamu ule ufunuo. Nitaanza mstari wa kwanza, Romans chapter 7 verse 1 through that chapter. Ndipo nipate kubeba ile neno ndani ya roho yangu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo nimesoma kwa maana ya kujisumbua. Tujifunze. Mimi huwa naweza kaa siku moja nisome mstari mmoja. Ama nisome hiyo pale kufika kifungu moja nipate ufunuo. Na nione nimeachana, nimeacha kusoma. Sasa nimeanza kutafakari, nimeanza kujihubiria. Acha. Kama juzi nilikuwa nimesoma Mathayo chapter ile mstari nilihubiria lini? Kama sio chapter 14 mstari wa 22. Lakini nilijua vizuri kana kwamba katika hiyo Mathayo the word ambayo nitoka nayo, strong believing. Strongly believe. Hallelujah. So hapo nikaanza kujiuliza, na kweli mimi naaminianga vile ambavyo Mungu anasema. Bwana Yesu apewe sifa. So ni vizuri kujifunza kusoma Biblia. Madhabahu ya Bwana yaliyo na hai yako na rutuba. Hallelujah. Na nilikwambia kana kwamba katika madhabahu ya Bwana sisi hatutafuti mwili, tunatafuta roho ndio tuipande ndani ya madhabahu. Najua nilifika pale. Ni kweli ama si kweli? Ndipo hiyo roho tuipande ndani ya madhabahu. Hatuna haja na mwili katika ulimwengu wa kiroho.
Haja na roho iliyo ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Ile roho ikichukuliwa ama ikiunganika kwa madhabahu, naye roho inaanza kuzaa. Shambani mwa Bwana mavuno ni mengi, lakini wavunaji ni wachache. Shamba la Bwana liko wapi? Haleluya. Mahali ambapo tunakutana katika ulimwengu wa kiroho ni mbele ya madhabahu ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa unatafuta mwili katika ibada ama unakuja katika hali ya kimwili, unachoka bure. Na ndio maana taka mingi zinakuanga spiritual. Inapokuwa taka in spiritual way, inakuja kutokea na physical way, maana ni roho. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nikawapo kuna watu wa aina watatu, lakini wapo watu wawili. Kuna mtu ambaye hupanda ndani ya madhabahu ya Bwana, lakini yale madhabahu ya Bwana, huyu alikuwa mtu wa pili. Ni kweli ama si kweli? Baada ya kupokea faida kwanza ama kuvuna kwanza, anaanza kwenda hasara kwanza. Haleluya. Najua nimefika pale, nikamwambia kuja kupatia ufunuo zaidi. Labda ulipokuja ndani ya madhabahu yaliyo na rutuba, uliokuwa umepokea haikuwa mali ya Mungu, na umekuja katika madhabahu yaliyo na rutuba, kwanza unaenda hasara. Haleluya. Inaondolewa kama ulipokea ile mali kwa njia sio ya kawaida, kama ulipokea ile ndosi katika njia ambayo sio ya kawaida, kwanza inaondolewa ndani yako. Kumbuka, mbegu ni roho yako ndani ya madhabahu haya. Haleluya. Na ile mbegu ndio itakayozaa ndani ya madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana iwapo chochote ambacho ulipokea, iwe ni kwa kazi, ile kazi ulikuwa nayo, naomba nitumie mfano ulio na uchungu. Kwa mfano, kama wewe ni mwanadada ulizini na manager ndio upate kazi, na umekuja kwa madhabahu yaliyo na rutuba, jambo la kwanza litakalotendeka, utapoteza kazi. Iwapo biashara yako ulikuwa unafanya na miti shamba, umezunguka, umeona umechoka katika hiyo miti shamba, umekuja kwa madhabahu yaliyo na rutuba, lazima kwanza biashara itaenda chini, ama uipoteze kwanza, uanze upya. Iwapo ndoa yako ulioleka katika madawa, utapoteza ile ndoa. Haleluya, ndio upate kuanza upya. Bwana Yesu apewe sifa. Naongea kuhusu kuvuna katika madhabahu ya Bwana, kupanda na kuvuna katika madhabahu ya Bwana. Baada ya pale sasa madhabahu inaanza kukujenga tena upya, maana ile roho yako imeoshwa. Mbegu, unapoenda kupanda mbegu, wewe mkulima unatoa zile mbegu ambazo unaona kama hazina, hata ukipanda haziwezi zaa. Ni kweli ama hazitamea? Ni kweli ama si kweli? Sasa hiyo inaondolewa mbegu ambayo haifai mbele ya madhabahu yaliyo na rutuba. Bwana Yesu apewe sifa.
Haleluya. Inapoondolewa sasa, unapandwa ndani ya madhabahu. Hapo ndipo nasikia mtu akisema vizuri kana kwamba nikienda kwa hiyo kanisa nilikuwa na biashara nzuri ilianguka. Nikienda kwa hiyo kanisa nilikuwa na kazi nzuri nilifutwa kazi. Kwa hiyo madhabahu nilifutwa kazi. Yeye akwambie chanzo alipokea hiyo kazi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo najua mtu anipenda. Pastor anatetea madhabahu, mimi sitetei madhabahu haya. Najua Mungu naye mwabudu ako na mamlaka na ako na uwezo. Haleluya. Jiulize chanzo cha hiyo kazi ulipataje? Chanzo cha hiyo biashara ulianzaje? Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wengi ambao umekuja umefunguliwa. Unapofunguliwa, kama ulikuwa unapata pesa, pesa zinaanza kwenda chini, unakuwa unaenda hasara, hauna tatizo. Haleluya. Ni mbegu inatolewa ndio pandwe permanently katika madhabahu ya Bwana. Haleluya. Kuna watu ambao tumika katika ulimwengu wa kiroho na mapepo kwa kutojua. Wakati ambao nilikuwa sijafunguliwa, nilikuwa nauza sana. Nilikuwa. Haleluya. Huyu mtu anasema yale wakati ambao sijafunguliwa, sikuwa nimefunguliwa, nilikuwa na wateja wengi, nilikuwa napata pesa. Sasa nimefunguliwa, mbona sipati zile pesa? Haleluya. Unasahau kana kwamba katika ufalme ambao ulikuwa unapatiwa hizo utajiri. Na wengi ambao patiwa ule utajiri huishia kwa madawa, huishia hiyo pesa iwasaidie. Kuna watu ambao pata pesa maana wanatumika katika ulimwengu ule mwingine wa kuzimu, lakini zile pesa haziwasaidii. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati ambapo anakuja anafunguliwa, zile pesa zinaanza kuondoka. Zile tendo alikuwa anapata, zile wateja walikuwa na wao, hao wateja wanaondoka wote. Maana walikuwa wanapatiwa kutoka ulimwengu wa kuzimu. Haleluya. Roho yako ilikuwa imepandwa kwa madhabahu ya ndoto mbaya kule. Roho yako ilikuwa imepandwa kwa madhabahu za kuzimu. Sasa roho yako imefunguliwa, imepandwa katika rutuba ndani ya madhabahu ya Bwana. Na iwapo imefunguliwa, imepandwa kwa madhabahu ya Bwana, sasa ni lazima zile mbegu zile mauzao ya kuzimu iondoke, ndio mbegu ianze upya. Sema amen. Mnaelewa vizuri sasa? Haleluya. Uliza mtu, muulize wewe mbegu, wewe ni mbegu type gani? Ni hybrid ama ni katumani? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Iwapo roho yako, sasa nikueleze kidogo. Shida ni kwamba mnaniboesha. Na msikaange hapo tena mkiniboa. Sawa? Sawa? Sasa mnaweza enda kukaanga kule nyuma, maana mkiuliza swali mnacheka tu, hamuongei. Mnaita nani? Sio ndio huyo anacheka. Majina yake mcheka. Mnaita nani? Sio anafunga macho. Jesus Christ. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe Kristo. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Hallelujah. Iwapo hii ni mbegu. Simama kidogo. Simama kidogo tu. Iwapo hili mbegu limepandwa katika madhabahu za kuzimu, huwa inatafuta uzao. Uzao atapataje? Anaendea mtu kwa ndoto, anaendea mwingine, umenipata? Ndio apate uzao.
Iwapo hili mbegu limepandwa kwa madhabahu ya Bwana, nayo inaanza kuzaa. Haleluya. Mmenielewa? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo chochote ambacho unapokea katika madhabahu zile zingine za kuzimu, unapokuja ndani ya madhabahu ya Mungu, lazima kwanza kitaondolewa. Ndio unaweza sikia mtu akisema tangu niende hiyo kanisa nimefanyika hivi, nimefanyika hivi, nilikuwa hivi. Haleluya. Lakini kuna mtu ambaye mbegu lake ameipanda katika madhabahu ya Bwana, na ile mbegu ni kuwa limekosa rutuba, amekuwa aking'ang'ana. Iwapo ni biashara, iwapo ni ndoa, amekuwa aking'ang'ana, lakini kwamba yale madhabahu ambayo yuko hayana rutuba. Haleluya. Huyo ndio yule mtu ambao huja kwa ibada, na baada ya ibada moja unasikia kuna ushuhuda, ibada ya pili unasikia kuna ushuhuda, ibada ya tatu kuna ushuhuda. Kienda miezi ingine 5 ameanza kutoa branches. Haleluya. Sasa hapa sisi tunachanganyikiwa. Kuna mtu ambao amefinyika. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo mtu ameng'ang'ana kuondoka katika ile rutuba ambayo yuko. Usiku akilala anapigana na mapepo, anang'ang'ana, anang'ang'ana. Anapopata habari ya madhabahu yaliyo na rutuba ya Bwana, anapokuja mara hiyo hufunguliwa. Roho wa Bwana huingia ndani yake. Jumapili kukutana na yeye ndani ya ibada, yeye yuko na ushuhuda, wewe huna. Bwana Yesu apewe sifa. Hii mafunzo ni kama ni ngumu. Nani hapa anaishi kila ambacho nahubiri? Wala ambao tulikuwa Jumapili mnajua kila ambacho continuation ni kweli. Mnaelewa. Sasa kurudia kuhusu nilisema madhabahu kwa nini tutasikia madhabahu imeponya, madhabahu iko hivi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Unanisikiza vizuri? Mnanipata vizuri? Naongea kuhusu watu wawili hapa. Kuna mtu ambaye ametoka kule, maana anachika na kwamba amechoka na kutumika na shetani. Anakuja kwa madhabahu iliyo na rutuba. Maana hapa kuna kupanda na kuvuna. Jumapili kwa neema Mungu anaweza kuhusu kuvuna sasa kwa kutoka madhabahu. Mazuri mnaotaka yote kwa madhabahu ya Bwana. Haleluya. Mchungaji na mtumishi wa Mungu hatafutangi mwili, tutatafutanga roho. Sina wakati wa kuombea eti pengine kuja kwa ibada na muende kuja kwa ibada nikitaji kila mtu. Haya, hiyo inakuwa watoto wa maombi. Niko na wakati wa kuambia Mungu, lete roho ambazo zinaumia kwa madhabahu yako. Lete roho ambazo ziko na kiu ya kuabudu ndani ya madhabahu yako. Haleluya. Kwa hiyo jambo la kwanza uko hapa, maana roho yako kwa hapa. Sio mimi hata kama umekasirika. Haleluya. Uko kwa hiyo kitu umekalia, wewe wacha kusema bullet. Wewe wacha kusema bullet. Wacha kusema bullet. Sisi kila mwana mbili. Haya, ama alikuwa anaanza kuota. Sasa tunapanda ngapi kufika wapi? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Uko kwa hiyo kiti, maana roho yako iliombewa asubuhi ikaitwa ndani ya ibada. Umenipata? Haleluya. Uko ndani ya hii ibada, maana mtumishi wa Mungu alipokuwa kwa asubuhi akiomba na kisima akiomba, aliomba roho ya mtu ndani ya ibada. Hilo ndilo sababu uko mahali hapa. Hiyo weka tiki. Haleluya.
Na hata kama ungefanya nini, haungekosa kuja kwa ibada. Umeng'ang'ana, umepigana ukuje kwa ibada, na hatimaye umejipata uko ndani ya ibada. Bwana Yesu apewe sifa. Maana roho yako ishaombewa, iko ndani ya ibada. Ndio huwa najua kana kwamba huwa na imani kana kwamba wewe ndani ya ibada kukutana na muujiza wako ni rahisi sana. Kisha na maana, haleluya, sikutaja mtu kuja kwa ibada. Niliambia Mungu, tuma roho za wana ambao wanaumia. Wengine hawana kazi, wengine hawana ndoa, wengine wako hivi na hivi. Mungu, leta hizo roho ndani ya ibada. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio kila sana kuambianga andaa roho yako hata ukiwa ndani ya ibada, maana roho yako imepandwa ndani ya ibada. Umenipata sasa? Kufika kumeweka tiki. Ndio maana yule rafiki yako yuko ibada na uko kwa ibada, Mungu alimwambia wewe sio umeitwa siku ya leo, huyu akuje kwa ibada. Wengine wakaitwa wakakataa, wakasema si nimeboeka. Sababu ikawekwa. Haleluya. Na wale ambao Mungu amewateua wakaja kwa ibada, ndipo roho zao ziwe ndani ya madhabahu ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo unanielewa sasa? Hivyo hiyo roho yako ikiwa ndani ya ibada, kuna mtu ambaye roho yake ilikuwa imeunganishwa mahali kwingine. Mahali ambapo tumesoma katika Ezekieli, anasema na mito inatoka ndani ya madhabahu inaelekeza maji, na inapoingia katika ile mito, hayo maji yanakuwa safi, ile miti inazaa matunda na matawi yake inakuwa ponyaji. Ishara kana kwamba ndani ya madhabahu ya Bwana yaliyo na rutuba kuna kitu ambacho toka ndani hapa na kinaingia ndani ya mtu. Haleluya. Iwapo nawe roho yako ilikuwa inatumika kule kwingine, ulimwengu wa kuzimu, ulichokipata ulipatiwa katika ulimwengu wa kuzimu, utakapokuja katika madhabahu yaliyo na roho ya Bwana, yaliyo na rutuba ya Bwana, jambo la kwanza ulichokipokea kule kwa shetani kinaondolewa. Unakuwa na roho mpya ambayo imepandwa ndani ya mchanga uliye na rutuba. Umeweka tiki hapo sasa? Haleluya. Watu wa aina hiyo ndio nasikia hata watu wa aina hiyo ndio wanakuwa wa kwanza kupigana na madhabahu ya Bwana. Maana shetani hatakubali utoke kule. Wataanza kupigana na huu mchanga sio mzuri, hiyo madhabahu sio mzuri, maana kuna roho inawaita upande ule. Ile pepo iliyo ndani ya mtu haitaki aendelee kuzaa katika madhabahu ya Bwana, inataka awe agent katika kule anatumika. Haleluya. Hapo umenishika vizuri. Huyu mtu wa tatu na yeye roho yake amekuwa aking'ang'ana, amekuwa kila saa anang'ang'ana, lakini hawezi jua mahali ambapo amewekewa block. Anaingia kwa ibada akafunguliwa, na maana hii pepo ilikuwa inang'ang'ana, inapopandwa ndani ya madhabahu, mara ile ile uzao unaanza mara hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Ile shambani mwa Bwana tunaweza pata mavuno na kupanda ni mahali pa madhabahu iliyo na rutuba, madhabahu yaliyo na nguvu, madhabahu ambayo inaweza toa roho ingie ndani ya mtu. Haleluya. Hapo unanielewa vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati ambao roho yako inapokutana na roho wa Bwana aliye ndani ya madhabahu, ni lazima kutakuwa na matokeo, na yale matokeo ndio uzao ambao tunazungumzia.
Haleluya.
Yale matokeo ndani ya ile impact,
Huo ndio uzao
Ndio maana mtu anaweza kuwa kwa ibada tangu alipoanza kuabudu miaka aliyokoka, hajawahi pata mabadiliko, hajawahi ona nuru ya Mungu ndani yake, lakini anasema kana kwamba nimeokoka. Na ukimuuliza umeokoka, ndio. Na huyo Mungu ambaye amekuokoa amekufanyia nini? Kwa kuwa kuna ile impact
katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Haleluya. Kufikia hapo mnanipata vizuri sasa? Sasa unanipata vizuri, unanielewa vizuri ama unanishika vizuri? Haleluya. Unajua hata mimi nilipokuwa nimeeleza kuhusu kupanda na kuvuna, nilijieleza jambo la kwanza, tunapotoa sadaka tunapanda, tunapotoa sehemu ya kumi tunapanda, lakini kumbe kuna undani mwingi katika kupanda katika madhabahu ya Bwana. Hiyo ni baadhi ya mambo ambayo tutakuja kuelezea jinsi ya kupanda. Bwana Yesu apewe sifa. Kufikia hapo unanielewa? Si Mungu ampe mtoto amani, mama asikize neno. Haleluya. Kufikia pale mnanielewa vizuri? Nani ambaye hajanishika kufikia pale kabla sijaenda level ya tatu? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Hivyo yule mtu ambaye kuna mtu ambao
Umea akiwa mbali
na ule hiyo nyasi ingeletwa ndani ya madhabahu ya Bwana,
ingelipuka
ingekuwa na mazao yaliyo mema, ingekuwa na mazao yaliyo mazuri hata kuliko.
akiwa kule nje. Bwana Yesu apewe sifa.
Hivyo nasi ni wajibu wetu, wala ambao matawi yetu yanaonekana, wala ambao matunda yetu yanaonekana, tuwe tunaweza wavuta wengine kuwalete.
Mahali ambapo tumepandwa. Hivyo ndivyo duma kukua. Haleluya.
Wale ambao mko ndani, iwapo wale unaishi na wao
Hawajaiona Mungu ndani yako, hawajaiona mazao ndani yako, inakuanga ni kazi bure.
wanafaa wanakuangalia, unasema na huyu,
Mbona amebarikiwa?
na huyu familia yake imekuwa hivi, na huyu kazi yake bwana amepata promotion, na huyu biashara yake imenawiri. Ni wapi ambaye huyu mtu ambapo anaenda ndio nami nipate kwenda? Maana katika ile madhabahu imepandwa, matawi yameanza kuonekana.
Haleluya.
Na iwapo matawi yanaonekana, na kuna wakati ambao wa matunda wanaanza kusema na kweli,
Huyu mtu mahali anaendanga ni pazuri. Huyu mahali ambaye anaenda kukaa ni pazuri. Iwapo Mungu amemtoa kiwango hiki ameweka kiwango kile, Mungu amemuinua kutoka level hii mpaka ile. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
ndio nawe uwe mti uliye ndani ya madhabahu yaliyo na rutuba, watu watazame waanze kuona mema ndani yako, iwe ni kwa biashara, iwe ni kikazi, iwe kuna kitu ambacho kinaonekana ndani yako. Iwapo hakuna kitu kinaonekana,
Jiulize tumepandwa wapi? Haleluya. Jiulize wewe ni mtu umepandwa wapi?
Kumbuka nimesema si kazi yangu ni kupanda roho ndani ya madhabahu. Naomba nakutana nawe katika ulimwengu wa kiroho hapa na achilia roho. Mtu anatoka ndani ya madhabahu, unapeleka baraka, unabadilisha historia ya mtu. Bwana Yesu apewe sifa.
Jiulize kana kwamba je,
Iwapo mimi ni mti ambao umepandwa, je, mimi naonekana wapi?
maana iwapo kana kwamba hakuna mazao,
Kanisa la Bwana mtafuata na mtu kuja kwa ibada. Kwa tumemzoea hata akienda kwa biashara. Tumezoea anamalizanga wiki akiwa na kopa kopa. Tumezoea anamalizanga wiki hivi. Haleluya. Maana kuna mazao inaonekana ndani yako. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Je, kuna mazao inaonekana ndani yako? Wewe ni mtu wa kwanza ama ni wa pili ama ni wa tatu? Haleluya. Madhabahu ya Bwana nimekwambia ni vizuri, ni kuondoa. Ikija kwako, unapochukua mbegu unaweka mbolea, unapanda. Baada ya kupalilia unaondoa, unapalilia unaondoa zile magugu baada ya kumea, then unaweka top up. Unawekanga top up ndipo upate mazao mazuri. Haleluya. Tunakuombea, tunapanda roho yako ndani ya madhabahu, tunakutoa magungu tunapokuonya, badilika dii. Pastor anasikia anasema kuna maombi ya saa 8 za usiku, kuna kufunga na kuomba. Tunaweka mbolea ndani ya hiyo roho. Je, mazao inaonekana ama hakuna mazao? Haleluya. Hilo ndilo swali. Mazao inaonekana ama hakuna mazao?
maana
Mtumishi wa Mungu atafanya lolote lile
au
magugu mbele katika zile roho ambazo Mungu amepatiwa.
ang'ang'ane ndio yale mazao yapatikane.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Maana furaha yake ni kuona,
Furaha ya mtumishi wa Mungu ni kuona roho ambazo amepatiwa zinanawiri. Haleluya. Hiyo roho ikikuwa na ufanisi, biashara inafanikiwa. Hiyo roho ikiwa na ufanisi, kazi inakuwa kazi nzuri. Hiyo roho ikikuwa nini nyingine? Sema yote tu. Ndio furaha ya mpanzi anayepanda kwa madhabahu ya Bwana. Haleluya. Nikiangalia mtu nasema, huyu amebarikiwa. Wacha kusema hivi, tumesema tunatafuta fare ya kwenda. Mmoja atasimama anasema, mchungaji, achana mambo ya fare. Takuwekea gari mafuta hata kama ni 25,000. Gusa mtu mwambie tunakuja hapa. Mwambie tunakuja tu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu anasema, hiyo ndio mazao inaanza kuonekana. Haleluya. Hiyo ndio mazao inaanza kunawiri. Unasikia watu wanaanza kupokea kazi. Tatizo tulio nalo ni moja tu. Haleluya. Makosa uliyofanya mazuri kuja kwa ibada ya madhabahu haya. Pastor kila saa anakaa hapa akipalilia mbegu. Anatoa zile magugu. Mungu kusikue mmoja anaenda kutenda dhambi. Hawa ni watoto wa madhabahu haya. Watetee. Ulikuwa unafikiria kwenda kutenda dhambi na hai.
Anapalilia, anaweka mbolea katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio roho ikitoka mahali hapa,
Ukikutana nayo inabadilika. Haleluya.
ukiwa sehemu za biashara, kikazi, mambo yanafanyika haujui, maana rutuba iliyo ndani ya madhabahu inafanya kazi.
Haleluya. Lakini wengine wakikuja kuona baraka kidogo tu, wamepata katunda kamoja, mnakuanga wajeuri. Wengine wakivuna maembe ya kwanza wanasahau kana kwamba mwembe utazaa mpaka ukomae. Ni kweli ama si kweli? Unaanza kuvurunga mkono, unasema wacha niondokee mimi nimekula maembe. Unasahau kana kwamba maembe ni ya muda. Maembe ni ya muda. Usisahau, usidharau na nazi. Haleluya. Hiyo Kiswahili imekuwa sasa blessing inaweza kuelezea. Wewe ni jinsi ama ni alfa? Unasema maembe ni ya muda. Na hata wewe mtandaoni wa Kiswahili huko. Maembe ni ya muda, usidharau nazi. Haleluya. Ni kweli? Hata mmoja usikubali maana nimeongea. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Tatizo ni kuwa unapopata mavuno ya kwanza,
Wengine huingiwa na roho ya kiburi, huondoka kwa ibada, hujing'oa kwa ile rutuba. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Unaenda maana umejing'oa. Sasa nikwambie kitu moja kabla sijakuja kukueleza jinsi ya kupanda katika madhabahu. Sasa nikwambie kitu hiki. Haleluya. Roho inapopandwa hapa, naomba nichukue maua kama hii. Haleluya. Unajua wengi hawakuelewa kwa nini ambao niliwapatia maua tukianza mwaka. Iwapo hii maua ingekuwa imepandwa katika mchanga ambao hauna rutuba, haitaleta mazao ambayo ile inalekwa nayo. Ni kweli ama si kweli? Ikipandwa katika mchanga ulio na rutuba, inaletanga mazao bora kuliko ile ambayo haiko katika mchanga ulio na rutuba. Umenipata? Iwapo haya madhabahu yako na rutuba, iko na uwezo wa kuzaa, kupatia mtu kazi, iko na uwezo wa kupatia mtu ndoa, iko na uwezo wa kumpa tasa mwana. Aja, ni ishara kana kwamba kuna vinono ndani ya ile madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo na mimi naaminia kana kwamba roho iliyopandwa ndani ya madhabahu inafaa kuwe na uzao. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
maana iko mahali ambapo
Kuna rutuba. Haleluya.
inafaa mto wa maji
Utoke hapa.
uende mahali kuna mto, maji yatoke hapa, kama vile Ezekieli anasema, iende mahali kuna mto ulio na chumvi, ibadilishe, iende mahali ambapo kuna biashara ambapo haina mauzo, maana mchanga na rutuba kwa mahali hapa inaenda inabadilisha hiyo mauzo, hiyo biashara inaanza kuuza. Ndoa ambayo inaendelea kuvunjika, imejaa chumvi, imejaa matatizo, rutuba inatoka, maji inatoka hapa inaenda kuponya ile ndoa.
Haleluya. Hapo nielewi. Bwana Yesu apewe sifa.
Mtu ambaye hana kazi, maana kuna rutuba, kuna wingi wa kazi, na maana kuna mazao mema ndani ya madhabahu, yatoke iende
Patie mtu kazi.
Akikuja anashuhudia, nilienda pale nikiwa sina kazi, hakika tangu niende pale nimepata kazi, biashara yangu imebadilika. Haleluya. Biashara yangu imebadilika. Familia yangu ilikuwa kisirani shwari kabla sijakuja katika hii madhabahu. Tangu nilipoingia kwa hiyo madhabahu, ila amani napata imepita ya mtoto mdogo. Haleluya. Kuna maji ya mtakatifu imetoka ndani ya madhabahu, imekuja kuponya mtu aliye mahali. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Lakini shida tulio nalo,
Unapovuna unaanza kupiga, unajing'oa kwa madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Inakuwa aje mtu kutoka kwa madhabahu na kupoteza kazi, ama kutoka kwa madhabahu na biashara kwenda chini?
ulikuja ukiwa hauna kazi, ukapandwa mahali hapa,
Ukapotea kazi, ukapokea kazi. Nisikize vizuri. Haleluya.
kwa ushauri wako ukajiondoa, unajing'oa. Kwa hivyo possibility
Ya kupoteza ile ajira inakuanga iko juu. Haleluya.
hapa ndipo mizizi yetu
Tunaweka. Ndio maana mwambia mchungaji apigane vita vyake, upigane na vita vyenu. Anazuia using'olewe, anazuia mwizi asiibe hiyo tunda kama ni biashara, anazuia mwizi asiibe hiyo ndoa yako, anazuia mwizi asiibe kwako. Hilo ni kazi ya madhabahu ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Lakini wakati ambapo najing'oa,
Shamba asitoshani katika rutuba. Haleluya. Kuna mtu ambaye alipatiwa katika jangwa, akaitengeneza, akaweka mbolea, akachimba maji, sasa hivi anaweza vuna vizuri. Ni kweli ama si kweli? Kuna mtu ambaye alipatiwa shamba mahali ambapo ni panono, akapaachilia, sasa hivi havuni kitu. Ni kweli ama si kweli? Kazi tuliyopatiwa kwa Mungu na Mungu akatuma kwetu ni kupalilia hizo roho zenu. Ndio maana maandiko yanatuambia kupigana kwetu sio kwa damu, sio kwa mwili na nyama, bali ni kupigana katika vita vya kiroho. Tunapigana kwa ajili ya nini? Haleluya. Ndio ile roho itetewe, ndio ile roho ipate kuwa na uzao, ndio ile roho ipate mafanikio. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Usikujange ibada, usikujange ibada ukiwa peke yako. Sema mimi nimeitwa kwa madhabahu. Nimeitwa kwa madhabahu. Angalia, kuna mtu ambaye anaweza kuwa hata kujaji ibada ama anakujanga, lakini kila saa anasema pastor ananiombea. Ndio sijaenda kwa ibada, lakini najua pastor ananiombea. Huyo mtu hakuna siku utamshinda. Siwaambii mkose kuja ibada. Haleluya. Hakuna siku ambapo mtu unamshinda. Haleluya. Utapata hapo mbele. Mimi leo siendi ibada, lakini najua mchungaji ananiombea kwa madhabahu. Ndio maana unaweza kuona mtu ambaye sadaka akiwa mbali, lakini napata ile sadaka imekuwa effective kwake, kesho yake anakuwa na ushuhuda. What does that mean? Kuna kitu kimetoka hapa kilicho na nguvu kikaenda kuanguka kwake. Hiyo dhambi kikuja kwa madhabahu ilikutana na ikamwendea, roho ikaenda kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Hivyo ni wajibu wako.
Uelewe ile ambalo unataka katika madhabahu ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Kuna watu ambao Lile
Upanda njia panda. Napanda kwa jirani nione kama metafuna. Napanda kwa jirani nione tafuna. Napanda hapa nione tafuna. Hata hao upoteza katika njia panda. Siliwauliza madhabahu yako ni gani? Shamba lako ni gani hapa? Uko na sehemu kwa hii madhabahu kweli? Si kabisa. Uko nayo kweli? Haleluya. Huyu amechanganyika sana nini? Waona? Haleluya. Wapendwa, njia ya kupanda. Niliwaambia mimi nilikuwa najua kupanda nikitoa sadaka tuna kufanya, lakini kuna mambo mengi. Kuna watu ambao panda njia panda. Mbegu inarushwa. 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 Utafuna nini? Maana nakuja kuelezea kuhusu kuvuna next time. Tutavuna. Haleluya. Yeye nawachanganya sasa mchungaji. Eh? Mnanishika vizuri? Haleluya. Nikienda pale ni madhabahu yangu. Nikienda kule ni madhabahu yangu. Nikienda pale ni madhabahu yangu. Huyo unapanda njia panda. Madhabahu, hata hakuna madhabahu inayokutambua. Tunapotea hapo katikati. Haleluya. Kama umeamua kwenda kwa Illuminati, kwa Illuminati direct. Usiende kwa Illuminati, uende kwa Freemason, uende kwa mchawi, uende kwa mganga. Kuwa kwa mganga tu, utakutana na wale wengine kule mbele. Basi ndio nakuchanga. Haleluya. Iwapo umeamua kupanda kwa madhabahu ya Bethel, kuwa kwa madhabahu ya Bethel. Iwapo umeamua kupanda kwa madhabahu ya Rise and Shine Gospel, kuwa kwa Rise and Shine Gospel. Let it be your altar. Haleluya. Ndipo ile rutuba, wakati ambao mbegu inapaliliwa, ukiwa na shamba hapa, hata mahali kuna mpaka unajua ni kweli ama si kweli. Hautaenda kupalilia kwa jirani kwa kuwa umemaliza shamba yako mapema. Utakaa ungojee umemaliza kwako, jirani atakuja kupalilia na nguvu yake. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwani Beni alienda? Mbona sasa nihubiri bila pencil? We? Sawa. Haleluya. Ni vizuri tujifunze kupanda mbegu. Roho yako ipandwe. Ndio nimekuambia kuna mtu ambaye anasema pastor is my pastor. Hiyo madhabahu ni madhabahu yangu hata nikiwa mbali. Huyu mtu ako na nguvu. Haleluya. Hata kama ako nchi za nje anasema that is my altar. I love that is my altar. Roho yake iko ndani ya madhabahu kila saa inapaliliwa. Atafanikiwa akiwa kule. Ataona matunda akiwa kule. Haleluya. Ataona uzao. Haleluya. Maana roho inapaliliwa ndani ya madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Kweli? Haleluya. Baridi mingi. Ai, hapa wana shida. Hivi haleluya. Nahubiri nini? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Where do we go wrong? Kwa nini hatuvuni katika yale madhabahu? Bwana Yesu apewe sifa. Napatiana mfano huu utakuwa ni ngumu, lakini tutaielewa. Mtu ambaye amepanda katika madhabahu za Freemason na Devil Worship, hizo za giza za kuzimu, wengi wao huvuna. Haleluya. Kuna watu ambao panda katika hizo madhabahu umekonektiwa. Naomba unisikie vizuri. Haleluya. Lakini unateseka. Ndio nasikia wakati wa deliverance wengine wanasema walikuwa wananiita nipatie gari, je, nipatie gari. Haleluya. Hii inachangia kwa nini?
Huyu mtu, haleluya, anakataana na sheria za zile madhabahu ambao amepanda mbegu. Kwa hiyo unapata anateseka. Na patiana mfano, the same applies to the katika ibada ya Bwana. Mimi tukilelewa hatukujua kana kwamba kuna umuhimu wa kutunza madhabahu. Ni kweli ama si kweli? Hatukujua kana kwamba madhabahu ndio tetea watu. Hatukujua kana kwamba kumbe kuna mahali ambapo tunakutana na Mungu. Haleluya. Na hiyo tunakuwa katika hali. Kuna watu ambao huteseka hata ndani ya ibada, ndani ya kanisa umakia the same, maana roho zao ziko katika njia panda. Haleluya. Awako tukiwa tuko. Penda shamba yako. Haleluya. Tuipalilie kwa pamoja. Tupende mbegu tulio nayo kwa ibada ndio tupate kuivuna. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Uwezi shamba yako naitengenezanga ndipo ilete uzao. Tuko kwa ibada kulilia Mungu, kumuomba, kufunga hata usiku wa manane kuomba, ndipo shamba hili iwe na mazao mema kwa ajili ya wana wake. Ni kweli ama si kweli? Tunatoa kila magugu kila wakati, ndipo nawe mbegu upate kuwa na mazao. Unaweza panda hapa roho yako ikiwa haiko, lakini ukose kupata kimazao. Lakini ukipanda roho yako ikiwa iko, mazao itaonekana. Haleluya. Ukitoa hata kama ni sadaka, dhabihu zote, roho yako ikiwa ndani ya madhabahu, there must be uzao uanze kuonekana. Kisha na maana ni wajibu wa yale madhabahu kukupigania. Ni wajibu ya yale madhabahu ilete maji mazuri kwako, iondoe ile maji ya chumvi, iondoe. Ndio maana unasikia watu wanakuambia, na kila hayo maji yakienda kwa kila mto, unapata kuna samaki. Yale maji toka kwa madhabahu yakija kwako, unapata kuna mazao. Yakija kwako ile roho, yale maji ni roho, yale maji ni roho, ikija kwako upatikane kuna roho, kuna mazao. Haleluya. Je, una uzao unaweza kujivunia kutoka kwa madhabahu haya? Hilo ndio swali. Na kama hauna, ilienda wapi? Maana najua Mungu wa madhabahu haya huachilia ndani yenu. Haleluya. Najua hii injili ni ngumu. Bwana Yesu apewe sifa. Najua hii injili ni ngumu. Leo inachanganya wengi. Bwana Yesu apewe sifa. Mnanishika vizuri kweli? Mnaelewa kile ambacho mchungaji anahubiri? Hatuna shamba, shambani mwa Baba. Shamba la Baba ni gani? Shamba la Mungu ni wapi? Where do we meet to cultivate? Ama tukulima? Si hapa. Haleluya. Wewe kuna roho yako kwa hiyo shamba? Unaweza kaa chini angalia kama mbona mnaangalia? Haleluya. Lydia amesemaje? Lydia amesemaje? Anakuambia nini?
Ama roho yangu iko mbali na sikuosha.
Wewe umeuliza swali vizuri. Roho yako kwa hapa na uko shamba. Si ni kweli? Si alimuuliza vizuri? Kwanza hapo Lydia, nilikuwa tu siku Singekuwa na 50, ningekupatia kunywa soda. Bwana Yesu apewe sifa. Maana hapa ndipo wana tunakuja kukutana. Kuja niambie biashara yangu mchungaji inafanya vizuri. Familia yangu mchungaji inafanya vizuri. Najua hayo ni matawi imeanza kutoka. Haleluya. Najua hizo ni branches zimeanza kutoka. Ndio maana Biblia inatuambia yeyote ambaye anakaa kama mti ambao umepandwa, mzabibu ambao umepandwa kando ya miti ya mito ya maji, ambapo huzaa mazao yake wakati wake mzuri ukifika. Haleluya. Iwapo hapa tumeona Mungu ndani ya madhabahu haya, tumepandwa hapa. Na hivyo ni wajibu wangu na wako kuwe na uzao pasipokuwa tafadhali wala please. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ndio maana unaonanga mtu yeyote anayeanzisha vita na madhabahu ya Bwana iliyo na rutuba, huyu mtu umalizika. Ni kama tu tajiri maskini. Maskini akianza vita na tajiri, maskini atafungwa akaeka tajiri aendelee kukula vizuri. Ni kweli ama si kweli? Kisha na maana kuna utajiri ndani ya madhabahu. Ndio utaona yeyote anayepigana madhabahu ya Bwana iliyo na rutuba anawiri, aendelee. Haleluya. Wale ambao mliona tunda la kwanza mkavuna, kumbuka mwembe ungali uko pale. Uliona tunda la kwanza kwa biashara ukasema nimerelax, kumbuka kana kwamba bado madhabahu inaendelea kuzaa. Haleluya. Uliopata hiyo kazi ukasema nimefika mwisho, kumbuka na kwamba kuna madhabahu inaendelea kuzaa bado, inaweza kukuinua kukupeleka mahali pengine pazuri. Haleluya. Hivyo ndivyo ilivyo madhabahu ya Bwana inapokuwa na rutuba. Hivyo ndivyo yalivyo madhabahu ya Bwana. Haleluya. Ndio maana Mungu atakwambia, ni wapo utalala mchungaji, nawe magugu yatapanda. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni wakati wa mchungaji kukaa rada kila saa akiombea roho zenu. Haleluya. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Wakati mto huu unapoenda upande wa mashariki, there will be a large number of fish because this water flows there makes the salty water to be fresh. So where the river, yes, verse 9, where the river flows, everything will live. Wapo madhabahu haya yatakuja kwako, utapata uhai. Haleluya. Kinachopatiana wewe lazima kikuwe na uhai ndio kipatie uhai kwa wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Je, ukiwa ndani ya ibada hii uliwahi ona uzao wa madhabahu haya kwako? Hiyo ni swali jiulize. Je, uko na shida kana kwamba ama uko na jambo kana kwamba tangu niingia madhabahuni haya nimeona biashara yangu imebadilika, nimeona ndoa yangu imebadilika, nimeona kazi yangu imebadilika? Kisha na maana mto unakuja kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Hilo ndilo swali ambao wapendwa jiulize. Tusikae mahali hapa ama ukae hapa mwaka nenda mwaka rudi au badiliki. Na iwapo wewe ni mtu ambao umekuja madhabahu imekukata, hii mbegu tuikaa kitu, hii mbegu tumeing'oa, tumeipanda upya, kuwa na subira, utamwona Mungu. Haleluya. Usiweze kupiga madhabahu tangu nienda hapo nimekuwa hivi na hivi. No, umekatwa, umetolewa kule. Kuwa na subira, upandwe.
Ndani ya madhabahu na uendelee kumea. Utaanza kuona tu unainuka polepole tu. Hiyo biashara inainuka, hiyo kazi inainuka, ndoa yako inarejeshewa polepole tu. Polepole. Usikuwe na haraka. Haleluya. Usikuwe na haraka. Unapandwa polepole tu. Madhabahu inaanza kujiwekea mbolea ya ile mbegu. Huyu ni mtoto wetu. Huyu ni mwana wangu. Huyu ni mtoto wa madhabahu haya. Huyu, huyu, huyu. Haleluya. Na pale madhabahu inakupatia nguvu tena. Biashara unaona imeanza kusimama. Kazi inaanza kusimama. Ndoa inaanza kusimama. Kisha na maana kuna kitu kinatoka hapa kinakuja ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kitu ambacho kinakuja hapa. Unaweza poteza, lakini wacha ngojea mazao. Ile mbegu iko nzuri imetupwa. Sasa tunapanda hybrid. Haleluya. Tunapanda hybrid. Ile mbegu iko nzuri, iliondolewa, ikachukuliwa, ikatumika kwa shetani. Sasa imeletwe, inapandwa tena upya, inaanza kulipuka, kulipuka, kulipuka. Haleluya. Ona wale ambao huvumilia wakati wa maanguko, wanavumilia wakati wa mvua, wakati wa kiangazi, wako mahali pale. Angalia uzao wao. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya wanangu. Wewe ni mbegu iliyo kwa madhabahu ama huko? Wakati ambao mchungaji anapanda kwa mlima kukuombea, anapanda na roho yako ama anapanda peke yake? Wakati ambao mchungaji anafunga kwa ajili yako, anafunga wewe, ile maombi inakuwa effective kwako. Kuna watu ambao wanataka kuishi maisha ya amani, kwani mchungaji wewe unaniombeanga? Kisha na maana, nikienda kazi naona Mungu, nikienda wapi nambarikiwa. Kwani mchungaji unaniombeanga? Hiyo swali inawahi kuwa kwa mtu kama hivyo. Haleluya. Tujifunze kupanda roho zetu kwa madhabahu, ndipo naye roho yako itapata ulinzi. Haleluya. Roho yako itapata uzao. Wakati wako ukifika, hautasema kana kwamba ulipoteza kwa madhabahu haya. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna siku ambayo utapoteza katika madhabahu. Tuondoke katika njia panda, tuondoke katika hali ya utatanishi, tuweke roho zetu katika mbele za Bwana, mbele ya madhabahu ya Bwana, ndipo nazo Mungu wa madhabahu atuhudumie. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana wanatuambia nazo tunda itakuwa chakula, matawi yatakuwa ponyaji. So nothing will lose in the heart of God. Iwe ni familia itaenda sambamba na biashara yako, iwe ni kazi itaenda sambamba na biashara yako, iwe ni kazi itaenda sambamba na masomo ya watoto wako. Kila kitu chochote ambacho kinapandwa na kutoka kwako kitakuwa very useful, kitakuwa cha faida ndani yako. Haleluya. Iwe ni matunda, iwe ni matawi, iwe ni wewe, iwe ni uzao wako, kisha na maana wote umepanda ndani ya madhabahu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba nifike pale.